Katika eneo la Posta, ITV imeshuhudia magari ya abiria maarufu kama daladala yakichukua muda mrefu kuondoka vituoni kwa kukosa abiria, ambapo baadhi ya madereva wamesema hali ya biashara inakuwa mbaya na wengine wakieleza biashara zao kuathiriwa na ujio wa mabasi yaendayo kasi.
E bwana, kiukweli abiria hamna, watu hawajaenda likizo kwa kasi ya huyu bwana. Watu wengi wanakuja mjini kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo sasa hivi watu hamna, hawaji mjini. Anaokuja mjini ujue ana kazi. Kwa hiyo ndio maana kazi inakuwa ngumu, tunaamua kuweka foleni. Ndio.
Pengine mkikaa hivi sasa bila kufanya kazi mnaathirika kwa kiasi gani kama nyinyi ambao mnafanya biashara?
Kama sisi bwana, sasa hivi kazi zetu ni ngumu sana, maisha yetu ni magumu sana, hatujui hata tuende wapi, lakini inabidi hivyo hivyo tukomae hivi hivi.
Sababu ukiangalia kama hii mwendokasi nini nayo imechangia, na ndio kama hivyo unavyoona foleni kubwa.
Mtazamaji, nimetembea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, nikianzia na eneo la barabara ya Mandela ambapo tumeona hakuna msongamano wa magari, lakini maeneo mengine pia tumetembea. Lakini wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanazungumziaje kuonekana kwa kupungua kwa magari katika barabara nyingi za jiji la Dar es Salaam?
Mimi naona ni nzuri sana kwa sababu kwanza kuna kunapendeza, unaweza ukafanya movement haraka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwanza ni vizuri sababu watu wanaenda kusherehekea huko manyumbani kwao, then wakirudi production ndo zinaanza hapa na pale.
Kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu unapokuwa umekaa kwenye foleni, kwanza matumizi ya mafuta huwa ni makubwa. Sababu gari inanguruma in case unatumia AC. Mafuta yanaenda. For example, mimi mfano nimekaa hapa, gari yangu ni auto. Inaonyesha tangu silence mafuta yanayotumia hapa labda ni lita kadhaa kwa jinsi inavyokaa silence kwa muda kadhaa.
Mtazamaji, ni katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Posta, ambapo tunaona baadhi ya daladala wameegesha wakilalamikia kukosa abiria, na hii inaonyesha dhahiri kwamba katika jiji la Dar es Salaam wingi wa watu umepungua, na inaonekana watu wengine wako majumbani na wengine wamesafiri kutokana na sikukuu za mwisho wa mwaka. Kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Posta, Sam Maila, ITV.